Karibu tena kwa kipindi na kipindi kinaendelea.
Hata tumepika MBC.
Yes.
Na tumetembea sana.
Wanastahili hapa.
Yes, thank you very much.
Tumetembea sana eh.
Baba, wacha baba aingie.
Yes.
Kinara Mwenza anafuata.
Aka kasimsimu kanakuja vizuri sana.
Tupatie sasa.
It has been a very long journey.
Hivi mzee.
Niliwaambia hii ndio mwaka wa kujiandikisha.
Waambie.
Yes.
Mimi nakupea simsimu yangu alafu unakula unamaliza captain sawa.
Yes.
Wacha keti hapo.
All right, thank you very much. Yes, sir.
Yes.
Yeah.
Yes.
Ambali senu.
Salama sana.
Nakuja na uhondo sana hii simsimu.
Sasa sisi tumekuja hapa ndio tuweze kuandikisha kama wapiga kula.
Yes. Yeah. Yes.
Tunataka kuandikisha tukiwa watatu kwa pahali moja ndio tupike kama block.
Yes, you put it as a block. Vote as a block.
Tafadhali nipatie majina yako kamili.
Asi inamaanisha wewe haunijui. Mimi ni senator ambaye anajulikana wa kutoka Kambanas kutelemuka kwenda kusaidia ila chini.
Yeah.
Na tena mimi am the king of Ngotibaba na mimi ni prince of San Kunguzi.
Yes.
Ni kitu gani hujui?
Nataka jina yako tafadhali.
Mbona unanikandamiza? Weka Mutama, weka Mutama, angalia Gongongo Mutama ni nani?
You should know people, you know.
Yes, mwambie.
Lazima jua watu.
Yes, they should put honorable, honorable.
Unaniona?
Yes.
Tafadhali nisaidie kitambulisho yako.
Kitambulisho changu mimi sina, na ninataka kusema kinangaumbaka kwamba kitambulisho changu kilichukuliwa na serikali na nimewacha kwa CND mahali nilikuwa naandikisha taarifa kuhusu kitu inaitwa hate speech.
Hey. Hate speech. Yeah.
Kitu gani mnataka kuniuliza?
Kwani wajui?
Basi hatuwezi kusaidia bila kitambulisho.
Nyinyi watu wa ABC nataka kuambia hivi. Kama mtu aniandikishe, si lazima niandikishe hapa. Naweza enda uniandikishe mahali kunaitwa Kangundo ama Matungulu ama Tala.
Ama Tala.
Kitu gani
Haya ni sawa sawa basi, wacha tukupige picha basi.
This is an intimidation of that daughter.
Toa kofia na miwani.
Asi? Mnanikandamiza. Siwezi kutoa kofia yangu over my dead body. Over my dead body.
Watangoja.
Siwezi toa kofia yangu na siwezi toa miwani yangu kwa sababu hiyo ni kunikandamiza kisiasa.
Haya ni sawa sawa, wacha tudumie mwingine basi.
It is
Wewe utangoja kidogo.
it's
Yeah.
Unakaa uko na mdomo sana kijana.
unconstitutional right.
Icha wende.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina kamili najulikana kama Steve aka Watermelon aka White Boy aka Mo Classic Man Turango na ndipo zakini na pimples. Yeah, haina pimples lakini na dimples yani. Yes, I am.
Tuone jina lako.
Confirm that name, confirm, confirm. Hiyo jina haiwezi kosa katika tarakilishi.
Waambie wewe ni kinara mwenza.
Tafadhali tusaidie kitambulisho yako.
Mimi ni kinara mwenza wa chama hichi. Kitambulisho sina lakini niko na abstract.
Nataka kitambulisho.
Niko na driving license, driving license yangu iko wapi?
Na pia
See, other abstract is a valid document.
uko na living certificate ya Shikuru, mwambie hivyo.
Niko na living certificate ya
Shikuru Primary.
Hiyo itatusaidia. Tafadhali tunataka kitambulisho.
mimi mwenyewe nimejitambulisha, unataka kitambulisho kipi? Kwani unataka nizungumze Kikamba ndio ujue mimi nimekasirika? Wewe wacha kunibeba hivyo wewe. Please.
Kinara mwenza, wacha nimuulize swali. Madam nakuuliza hivi. Watu wa ABC mko na mambo ambayo hatuelewi. Hii imeandikwa Republic of Kenya.
Ni sawa, haina shida.
Republic of Kenya.
Yes, it is Kenya.
Umeona ikiandikwa Uganda?
Yes, kwani hizi
Sawa, ni ya Kenya lakini tunataka kitambulisho.
kura ni za wapi?
Hizi kula ni za wapi?
Ya tusaidia.
Hizi kula ni za hapa ama ni za Uganda ama ni za South Africa?
Haya sawa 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 sawa, lakini kwa katiba imesema utoe kitambulisho. Kama una kitambulisho utangoja tudumie mwingine tafadhali.
Mimi mwenyewe nimejitambulisha kwa sababu mimi mwenyewe ni kitambulisho.
Sawa sawa, wacha tudumie mwingine.
Sincerely speaking, you
Ai.
Next, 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 next.
are supposed to do like this. Mnakereketa nyongo pamoja na nafsi ya jinsia.
Yes,
Ni sawa, next.
Asi?
that cannot happen.
Next please.
Yes.
Captain,
What is your name, sir? Please.
My name's Raila Tinga William.
yeah, you should know people actually.
Yes, just chill, chill, gentlemen.
Mimi nimekasirika sana, nimeshika moto captain.
Just chill, gentlemen.
Wacha kinara mwenza ongee.
Sawa.
Have you ever voted before?
Did you get the name? Did you get the name first of all?
Yeah, the name is there. The name is there. Now, have you ever voted before?
What question I asking?
Have you voted before?
Are you out of your mind, young girl? If 1999, who doesn't know that I vied for member of parliament for Lang'ata and I scooped it?
1992. 1992.
1992.
92.
1997, I vied for presidency of this country and I became number 3.
Yeah.
2007, wakaiba mchana, wakaiba wakasema taa.
Nikapita katikati yao.
Na ule
Listen, gentlemen. Then 2013, wakaiba mchana 50 plus 1. Now we are in 2017, tuone kama wataiba asubuhi. This is why I've voted more than 5 consecutive times.
Yes.
Yes, did you get that right?
Okay, please, can we have your fingerprints?
That's right.
Just place it there.
I place it.
Yes.
Okay, then I push it in. Eh?
Yeah, please.
Mtu katika amefanya kitu mzuri kwa
Finya na nguvu kidogo.
Okay.
watu nataka kutibia wewe kaa rada kabisa.
Take your time to measure it.
Ama niikalie juu yake.
Afadhali hata usimamie juu.
I reflect.
Hebu angalia kwa screen.
Haionyeshi
Wacha kushika nywele yangu wewe.
Sasa mnasema ati nini yenyeshi?
kabisa.
What are you saying?
Haionyeshi kabisa.
Why are you sounding? What are you saying?
Hawa watu nataka kuwaambia raundi hii itakuwa ngoli.
Itakuwa mofaya.
Itakuwa mobile.
Come. Unasema it doesn't reflect. Kalonzo, jaribu. What are you saying?
Inaka ya mtoto.
What are you saying?
Ati nini?
Where? Wait a minute.
Ini kidole kikushika mkono hivi unadhani mkanyaga unasema nini wewe mamlisa ulemeza kwa mkono wewe?
Sio sisi kidole.
Hii ni kidole ya mtoto.
Nataka kwa
Wewe.
Can I ask you, why is it not? Angalia, look at this.
ati mnasema haina fingerprints.
Alafu anasema yangu ni ya mtoto.
Are you saying anything?
Wanasema kidole ya kinara wetu iko na stretch marks, sivyo?
Are you? Sasa wacha niwaambie kitu moja.
Eh?
We are not going to be intimidated.
Kabisa.
Wameiba mara kama tano.
Eh?
This time hamutakiona.
Tupayuke ama tusipayuke?
This is the last time we're not going to accept.
Tufungue roho.
We will not be, we are not going to accept intimidation by any other party.
Mkiendelea hivi naita security.
No, no, no.
Ita mkono flying doctor.
No. Ita.
Ambulance.
We're not going to accept this intimidation of anything.
Hata ukitaka ita wazima moto.
Tutawachokola.
Ita wazima moto, hata ukitaka ita wazima moto.
Eh?
Yes, we are not going to accept.
Mnatukandamiza.
Yes,
Wacha twende tukaande.
Wacha unafanya nini mkono msichana?
Kikamba. Tell them.
Naweza kuharibu ngozi sana mimi.
Twende tukaandikishe Matungulu.
Yes.
Na wewe ukaandikishe Tala. Na wewe ukaandikishe
Yes.
Mimi naandikisha Tala.
Iveti, na mimi naenda kuandikisha mahali kunaitwa Matungulu.
Ukiona vile mimi Okay.
Eh? Mwenye mama na wacha niwaambie. Na raundi hii mtakuja kwa mtaona kete mele, mtaona kitu.
Mimi msichana hata mimi nataka kuongea Kijaluo. Lakini miaka zinaongea tu kwa na ndo Kijaluo sana sana kwa.
Hey, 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 we Kiareke, leo tumesema tutembee mpaka hapa Kisii Town, ukipenda unasema Kisii Town. Na leo niko na wageni wangu, songa songa tafadhali. Nimesema tukutane na wao. Kwanza mimi naitwa Mbugua wa JAMENI, huyu naye ni Jogona wa Kenya Power, yani wa timu ya Manchester United, Arsenali. Huyu ni Man City. Huyu naye ukiangalia sura inakwambia hii ni Gor Mahia, na ndio maana tumekuja hapa. Niliamua nikikuja Kisii matoke lazima, na ukiona nikikula matoke hapo, ameniambia katika hii 6 star hotel hii ndio kubwa sana hapa Kisii. Na Mungu awabariki sana. Usiulize kwa nini Mbugua ananona. Mbugua ananoneshwa na vitu kama hizi, nakula namna hiyo. Yes, watu wanasema gharama hakufiki. Mimi nimefika. Wewe Kiareke, weka hapa hii ni my brother. Asante. Leo nimetembea mpaka hapa Uswahilini, niko Mpeketoni. Na hata hapa Mpeketoni niko na biashara yangu. Mimi ni investor, ninauza cabbage, marigo, gitunguru, tomato, hata hii kitu inaitwa lemon ama ndimu, yote ninauza hapa. Haya, haya, haya. Wewe, tumekuja hapa katika mji huu wa Isiolo. Jinsi unavyoona kumekauka, kauka, kaukaka. Mimi kazi yangu hapa sio ingine, ni kuchimba choo. Ukiangalia ile mchanga, nimechimba choo ngapi? Hiyo, ona kidole. Na usiangalia hii, angalia hii. 1, 2, 3, 4. Na mchanga yote iko pale. Na nikimaliza kuchimba choo, mimi na marafiki zangu hapa Bula Pesa huwa tunatazama JAMENI every Thursday. Thank you very much. Asante sana.